Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa pamoja. Naitwa Benson Mwanza na moja kwa moja tuweze kwenda katika devotion of the day ya kwetu siku ya leo, na ninasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 9 na kisha nitaruka mstari wa 14 hadi 15. Inasema hivi, Yohana sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 9. Yesu alipomwona huyu amelala, naye alijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa siku ya Sabato siku hiyo. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hii leo tu nataka tuangalie devotion na ambapo tutajichunguza sisi ni kwa nini tumekuwa katika ile hali kwa muda mrefu. Najua nazungumza na mtu ambaye amekuwa katika hali moja kwa muda mrefu. Vivyo huyu jamaa alikuwa katika hali ile kwa miaka 38. Miaka 38 ni muda mrefu. Huyu ni mtu amezaliwa, ameenda shule, akasoma, akamaliza na pia akaanzisha familia, kumaanisha ni muda mrefu. Na tazama pale katika ule mstari tumeanza kuusoma, Yesu alipomwona huyo amelala. Angalia, Yesu alimwona amelala, naye alijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Kumaanisha Yesu Kristo anajua tatizo lako. Kumaanisha Yesu Kristo anajua kinachokusumbua. Kumaanisha Yesu Kristo anaelewa nini unachokitaka. Kwa hivyo hauwezi ukamficha. Yesu Kristo alielewa huyu jamaa alikuwa katika hali hiyo kwa hiyo miaka 38, kwa maana yeye ndiye muumbaji wetu, yeye ndiye Mungu wetu, na hivyo anatuelewa kwa maana yeye ni mwanzo tena mwisho. Angalia, wakati mwingi anakuuliza swali, je, unataka kuwa mzima? Je, unataka hiyo hali iishe? Na Yesu Kristo anajua jibu tayari. Yesu Kristo anajua sababu ni kwa nini uko katika ile hali, na kwa sababu yeye ni mwenye huruma, kwa sababu yeye hataki uishi vile, anakuja hata ingawa wakati mwingine atakuuliza unataka kuwa mzima, unataka uondoke katika hiyo hali umekuwa, na unaanza kumpea vijisababu, ilhali Yesu anaelewa vizuri ile hali umekuwa kwa sababu 1 2 3. Huenda ni ukoo wenu, ni hali ambayo imekuwa ikijirudia, huenda ni dhambi imekufanya ukuwe katika ile hali, huenda ni mazingira ambayo unayoyaishi, huenda ni tabia zako ndio zimekufanya kuwa katika hiyo hali, ama huenda ni vitu vingine vimekufanya kuwa katika ile hali. Lakini Yesu anakuuliza swali, je, unataka kuwa mzima? Na kitu kinanifurahisha katika hapa, anamuuliza unataka kuwa mzima, amuulizi unataka kuponywa. Kumaanisha hapa ni zaidi ya ugonjwa, kumaanisha hapa ni zaidi ya huu mwili tunaouona. Ndio maana Yesu Kristo anamuuliza unataka kuwa mzima, na huyu jamaa anaanza kumpea vijisababu. Vivyo hivyo sisi humpa vijisababu. Anatuuliza unataka kuwa mzima? Huenda umekuwa ukitabika wewe hauna kazi, lakini Yesu Kristo anakuuliza unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mkamilifu? Hilo ndo swali anakuuliza katika hali yako ya maisha yako ya kawaida, katika hali ya maisha yako ya kiroho. Yesu Kristo anakuuliza unataka kuwa mkamilifu, na wewe unaanza kumpea vijisababu. Sijui kanisa nililoenda niliumizwa moyo, sijui hiki ni vita vinaendelea pale na pale. Lakini Yesu Kristo amekuuliza a simple question, unataka kuwa mkamilifu? Unataka kuwa mzima? Huyu jamaa alianza kila wakati malaika anapokuja kutibua yale maji, basi pale mtu mwingine anakuja anaingia mbele yangu, kwa maana sina mtu wa kunisaidia. In simple, yeye akaanza kulaumu watu. Vivyo hivyo sisi ulaumu watu. Je, unataka kuwa tajiri? Unataka kupata kazi? Unaanza kusema sina mtu kuna anayenijua katika hizi kampuni. Wajua siku hizi ni kujuana, wajua siku hizi ni 1 2 3. Na Yesu Kristo anakuuliza simple, unataka kupata kazi? Badala umjibu ndio, unaanza kumpea vijisababu, unaanza kuangalia watu wengine na kuwalaumu. Badala ujiangalie wewe, ujiangalie na ujiulize ni kwa nini nimekuwa katika hii hali kwa huo muda mrefu. Na wakati mwingine inabidi sisi wenyewe Tujiexamine, tujiangalie, tuelewe ni kwa nini tuko katika ile hali. Huenda tukapata jibu hata kabla Yesu Kristo atuulize lile swali. Huyu jamaa akaulizwa, unataka kuwa mzima? Akapeana viji sababu. Huyu jamaa alikuwa katika ile pool ya Bethsaida, na unaona pale anaulizwa swali simple na Kristo. Vivyo hivyo sisi huulizwa maswali kama yale na Yesu Kristo, maana ameangalia akaona kwamba huyu nisipomtembelea, huyu nisipomwokoa kutoka hii hali, hataweza kuondoka katika hii hali, maana ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa haki, ni Mungu anatuhurumia nyakati zote, ni Mungu anajua kile tunachohitaji kwa wakati ule, na huyu Mungu alijua huyu anahitaji kuwa mzima tena. Nataka upate jambo hapa. Wakumbuka yule mwanamke aliyekuwa anavuja damu, aliambiwa na Yesu, imani yako imekuponya. Lakini huyu tofauti nakuja, anaambiwa umekuwa mzima, chukua godoro lako, umekuwa mzima na uondoke. Ni kwa sababu ipi? Shida ya huyu jamaa ilikuwa kiroho, shida ya huyu jamaa ilikuwa kinafsi, shida ya huyu jamaa ilikuwa tu hata katika maisha yake ya kiasili. Acha nikuonyeshe pale tunapoteremka hadi mstari wa 14 inasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Akamkuta nani? Yule jamaa aliyemponya, yule jamaa aliyekuwa mzima. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima. Shika hilo, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Kumaanisha kwamba shida ya huyu jamaa haikuwa watu na ambao walikuwa wanambeba kumuingisha katika ile pool malaika alipokuwa na star yale maji, lakini shida yake ilikuwa ni dhambi. Kuna dhambi ilikuwa ndani yake, hakuweza kuelewa alichohitaji ni kutubu na kumpokea huyu Yesu Kristo, na kisha maisha yake yabadilike. Nawe vivyo hivyo, huenda hali unayoipitia, huenda ukosefu wa ajira, huenda mateso unayoyapitia ni kwa sababu ya kuishi katika dhambi. Na wewe pale unapata magonjwa yamekuandama, unashangaa, kwani mimi magonjwa yalitumwa kwangu? Si ujichunguze uangalie, huenda ni dhambi na kufanya, huenda ni corruption inakufanya, kwa sababu mahali unapofanya kazi unawatumia watu vibaya, kwa sababu moja mbili tatu, unapata ni kutokuwa katika sawa na njia zake Mwenyezi Mungu. Ni wakati na ambapo tunahitaji kujichunguza. Angalia pale katika Waefeso 5 mstari wa 6 inasema hivi: mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Kwa lugha ya Kiingereza, don't be fooled by those who try to excuse these sins, for the anger of God will fall on all who disobey him. Yaani wewe usidanganyike na watu na ambao wameishi katika dhambi lakini wanatafuta vijisababu, kwa sababu hasira ya Mungu itashuka juu ya maisha yao. Huyu jamaa alikuwa na vijisababu, alikuwa na vijisababu vya kuficha dhambi, na ndio maana Yesu Kristo anamwambia usitende dhambi tena, ili usije ukatukiwa na lingine mbaya zaidi ya lile ulikuwa nalo. Miaka 38 ni dhambi imekuwa imemweka katika ile hali, na ndio maana Yesu Kristo kwanza anamponya nafsi, anamponya roho na anamponya mwili. Ndio sababu anamwambia unataka kuwa mzima. Unakuwa mzima wakati mtu wako wa kiroho ako sawa, unakuwa mzima wakati mtu wako wa kawaida ambao watu wanatazama anakuwa sawa, na unakuwa mzima wakati nafsi yako inakuwa sawa. Huo ndio uzima, huo ndio ukamilifu. Wakati uko sawa na Mungu, wakati huyu Mungu amekubariki, njia zako ni sawa, na wakati hata mataifa yanapokutazama yanaona Mungu ndani yako. Huo ndio uzima, huo ndio ukamilifu. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tusiwe kama huyu jamaa aliyekuwa katika ile pool ya Bethsaida, kwa sababu yeye ile hali ya miaka 38 ilitokana na dhambi. Na ndio maana Yesu Kristo pia tunaandikiwa, tunaonyeshwa sababu. Sababu haikuwa alikuwa amekosa mtu wa kumuingisha katika ile pool na ili aweze kuponya, lakini sababu ilikuwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa kizuizi cha maisha yake. Nawe tazama, usikuwe kizuizi cha maisha yako, kwa maana Biblia pia imetuambia katika Waefeso kwamba yule na ambaye, yani usidanganyike na ambao wanajaribu, kwanza inasema ambao wanajaribu kutoa vijisababu kutokana na dhambi zao, basi hasira ya Mungu itawashukia wale Wote wanaokosa kumtii Mungu, wanaoasi Mwenyezi Mungu. Hali zingine tunazozipitia hatupitie eti kwa sababu kuna mtu alituroga, la hasha. Tunapitia kwa sababu tumejaribu kutafuta vijisababu. Unasikia vizuri, wacha hii dhambi, lakini unaona kana kwamba watu hawaioni, wewe unaendelea tu kuitenda, lakini pale hasira ya Mungu inaendelea kukaa juu yako, na ndio hali zako hazibadiliki. Ndio sababu hali zako zimeendelea kuwa ngumu, ndio sababu hali zako zimeendelea kuwa mbaya zaidi. Lakini wakati na siku ya leo nimekuja kukuambia ujichunguze na ujiangalie, wacha kutafuta vijisababu. Huyu jamaa kwenye ile pool ya Bethsaida alitafuta vijisababu. Sina mtu wa kuniweka katika ile kidimbu cha maji kinapo chokorwa na yule malaika na ili nipone, lakini shida ilikuwa yeye mwenyewe. Tusitafute vijisababu, lakini tuangalie kama kuna dhambi ndani yetu tutubu, kama kuna makosa tulitenda tutubu, kama kuna jambo litendeka katika jamii yetu tutubu kwa niaba ya waliotutangulia, na ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe na aweze kutuponya. Angalia pia Mithali 28 mstari wa 13 inasema hivi: AFICHAYE DHAMBI ZAKE HATAFANIKIWA, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Yule jamaa kwenye ile pool ya Bethsaida, yeye alihurumiwa tu na Mungu. Maana hata aliulizwa swali, unataka kuwa mzima? Akaanza kupeana vijisababu. Ilhali anajua ndani yake kulikuwa na dhambi. Inaweza kuwa ile dhambi ni alikuwa ametenda, inaweza kuwa ile dhambi ilikuwa kabla yake, lakini alikuwa katika ile hali kwa miaka 38. Hatujaambiwa ndio ulikuwa umri wake, tumeambiwa alikuwa katika ile hali kwa miaka 38. Nawe kuna uwezekano, kuna hali umekuwa unashangaa ni kwa nini siolewi, unashangaa ni kwa nini sipati mke, unashangaa ni kwa nini sipati 1 2 3. Wengine tulisoma nao katika kazi, mimi siko kazi. Wengine wamefanikiwa, mimi sijafanikiwa. Ni vizuri ujichunguze, ni vizuri ujiangalie, ndio ujue ni mapenzi ya Mungu au ni jambo umetenda na ambalo linakufanya Mungu azuie kufanikiwa kwako, kwa sababu Biblia imetuambia AFICHAYE DHAMBI ZAKE HATAFANIKIWA. Kumaanisha kama sisi ni Wakristo na hatufanikiwi maishani ni kuficha dhambi. Maana Mungu alimwambia Yoshua, hiki kitabu cha sheria kisiondoke mikononi mwako, kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utakapofanikiwa. Na hapa Biblia inatuambia AFICHAYE DHAMBI ZAKE HATAFANIKIWA. Kumaanisha Wakristo wengi tumeishi katika hali ya stagnation kwa sababu ya maovu tunayoyatenda, kwa sababu ya dhambi nyingi na ambazo tumeficha ndani yetu, na tumejaribu kutoa vijisababu kila mara. Si tuungame dhambi zetu, si tu confess our sins, na ili Mungu atusamee na atufanye kuwa wazima tena, na ili tupate kuwa wakamilifu kupitia Yesu Kristo, kwa sababu hakuna dhambi na ambayo tumeificha ndani yetu, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema, atahurumiwa na atafanywa kuwa mzima. Ndiyo huyu jamaa aliulizwa swali, lakini ulikuwa wakati wa Mungu umefika, na Yesu Kristo ilikuwa yale mapenzi yatendeke na aweze kujitambulisha. Kuna jambo nakwambia tunapomalizia, na akamponya kwa sababu alimuhurumia. Angalia ule mstari wa 15. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kumaanisha awali hakuwa anajua. Wakati aliponywa na kuingia hekaluni, alipokutana na Yesu akaambiwa wache dhambi, la sivyo mbaya zaidi litakutukia. Pale ndipo alijua ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo alitaka kujulikana yeye ni Mungu. Yesu Kristo alitaka Mungu ajulikane kupitia yeye, kwa sababu anaweza wa kusamehe. Yes, alikuwa na uwezo wa kusamehe hata kabla wewe umuombe msamaha. Unaona katika Biblia kuna watu Mungu alitumana kwao waokoke, kwa sababu Mungu ako na uweza. Angalia Sauli, Mungu mwenyewe alishuka, hakutuma mtu akamhubiria, alishuka na akamuokoa. Mungu ana uweza wa kukuondoa katika hiyo hali hata kama haujatubu, lakini cha muhimu zaidi ni wewe utubu. Ni wewe uangalie hiyo maisha ya dhambi umekuwa ukiishi na uondoke ndani yake, na pale ndipo utakapofanikiwa. Kwa maana Biblia imetuambia sawa, yule jamaa alikuwa katika ile hali kwa sababu ya dhambi. Na Biblia imetuambia ambao tunajaribu tusidanganyike kujaribu kutafuta vijisababu kutokana na dhambi tunazozitenda, lakini tuungame dhambi zetu, kwa sababu wakati tunaendelea kuzificha, hasira ya Mungu inawaka juu yetu. Na ndiyo sababu Yesu kila wakati anabisha, unataka kuwa mzima? Unataka nikupumzishe huo mzigo? Umeubeba sana, nipe nikubebee. Uko pale unanitazama, umekuwa ukiishi maisha ya dhambi, umekuwa ukiishi maisha yasiyompendeza Kristo.
Leo hii umeona vizuri yule jamaa aliyokuwa katika ile pool ya Bethsaida anaambiwa sasa usitende dhambi tena, kwa sababu ukitenda mbaya zaidi litakutukia. Na tumeona usijaribu kuficha dhambi zako, usidanganyike kwa kujaribu kuzificha dhambi zako, maana hasira ya Mungu iko juu ya wale wanaoficha dhambi zao. Na pia Biblia imetuambia kwamba afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yule ambaye aziungamaye atapata rehema. Uko pale, ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Yesu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninaungama dhambi zangu, ninatubu makosa yangu, na ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na ninakiri na kinywa changu kwamba wewe Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze katika safari na ambayo nimeianza siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo, maana umetufunza hali zingine na ambazo tunazipitia ni kutokana na dhambi na ambazo tumetenda, na unatuambia tuache dhambi, mabaya zaidi yasije yakatutukia Baba. Na umetufunza pia tusidanganyike kwa kujaribu kuficha maovu na dhambi na ambazo tunazitenda, maana hasira yako iko juu ya wale wanaoenda kinyume na sheria zako. Pia umetuambia kwamba Baba, kwamba wafichao dhambi zao hawatafanikiwa, lakini wale waziungamao watapata rehema. Mfalme wetu na Mungu wetu, huyu na ambaye siku ya leo ameungama dhambi zake, mfalme, na amekurudia Baba, amepata rehema, na unatuambia kwamba atafanikiwa. Umemfanya kuwa mzima kuanzia siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, mthibitishe katika wokovu, mthibitishe katika haki, tuthibitishe katika haki. Baba, ni asante, maana kuna huyu unamfanya kuwa mzima kutokana na huu ugonjwa, kutokana na hii hali amekuwa Baba, maana siku ya leo ameelewa ukweli. Mfalme wangu na Mungu wangu, ninanena urejesho, ninanena watu wawekwe huru katika jina la Yesu Kristo, na ambao wanatazama na wamelipata hili neno lako na wamefahamu ukweli siku ya leo, ninawaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Naitwa Benson Mwanza na asante sana kwa kutazama haya mahubiri. Kama huja subscribe, tafuta Benson Mwanza kwenye YouTube, subscribe. Kwa heri kwa siku ya leo, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina.